Huyu bidada anaitwa Lona na ni mgeni katika ile gereza, na leo bana kipita pita hapa akakutana na mbaba wa gereza bana ambaye ni Black, alafu ana sura ngumu ile mbaya. Bidada mbaba akamwambia, tumesikia una nguvu sana, lakini ukiwa hapa gerezani unatakiwa kufuata amri yangu. Rona kwa dharau akamjibu, huwezi nipangia niishije wewe. Akataka kuondoka, lakini mpambe mmoja akamshika akamweka chini na kumshindilia bonge la ngumi hadi damu zikaanza kumtoka Rona, lakini Rona akamwangalia bila kufanya chochote. Bidada mbabe akamwambia, unaleta kiburi eh? Akamfumua teke moja la tumbo na kumwambia, tumesikia una ujauzito, sasa ngoja tuone yako katoto kako katajisikiaje. Hapo ndipo akawa amegusa pabaya. Rona si binadamu wa kawaida, ni mutants, yani ana nguvu za ajabu. Akatumia nguvu zake kuinua meza iliyokuwa pembeni na kumbananisha nayo yule bidada mbabe. Mara askari gereza wakafika pale na kusuluhisha ugomvi. Rona akachukuliwa moja kwa moja na kupelekwa kwenye chumba chake ambacho ni special kwa sababu ana nguvu za ajabu. Sasa imekuwaje kuwaje hadi Rona akakamatwa? Twende sawa, na hii ni John Recap na mimi ni JD. Kabla ya Rona kukamatwa ilikuwa hivi. Rona ana nguvu za ajabu za kucontrol kitu chochote kile chenye asili ya chuma, na leo akawa anahitaji kumsaidia mutant mwenzake aitwaye Clarice. Basi mafande walipatapata, aliwashambulia kwa risasi zao wenyewe na kuunganisha magari yao. Lakini wakati wanatoroka, kwa bahati mbaya, Mark ambaye ni mpenzi wake Rona alipigwa risasi na afande. Rona akachukia sana na kumwambia yule ya polisi, utalipa juu ya hili, na kuanza kumtest. Wenzake Rona wakafanikiwa kumchukua mpenzi wake Mark na kufanikiwa kutoroka pale, lakini Rona alitaka kulipa kisasi. Kwa bahati mbaya, afisa mmoja akagotea na kumpiga shoti Rona na kisha akakamatwa. Akaletwa hadi katika hili gereza la wanawake. Alipofungiwa akajaribu kutumia nguvu zake kuvunja vyuma, lakini kuna mkanda alifungwa shingoni ambao ulimzuia kutumia nguvu zake. Alijitahidi sana lakini wapi, akarushwa na kujigonga hadi chini na kuumia. Wafungwa wenzake wakaanza kumcheka kwani yeye alikuwa ni mgeni pale. Mfungwa mmoja akamwambia, hata usijisumbue, huo mkanda unazuia kutumia nguvu zako na ukijilazimisha zaidi utaumia mwenyewe. Baadaye akachukuliwa na kwenda kuoga. Njiani kuna mfungwa mmoja akamtemea mate. Rona akamwangalia, lakini askari gereza akamwambia achane naye huyu. Anapopita pita hapa akamuona mutant mwingine ambaye alikuwa na ule mkanda wa kuzuia nguvu. Basi muda chakula Rona akaenda kukaa pembeni ya yule mutant ambaye alikuwa na ngozi nyeupe na shingoni ana mkanda kama aliyofungiwa yeye. Akamwambia tupange mpango kutoka hapa, lakini yule mutant mwingine alikuwa muoga, akasema sio wewe tu ambaye umejaribu kutoka hapa, wengi wamejaribu na wamefeli. Kisha akamwambia sitaki mazoea na wewe, usije niharibia na kusababisha matatizo, na kuondoka pale. Kesho Rona akiwa anapita pita hapa akakutana na mbabe wa gereza bana ambaye ni Black, alafu ana sura ngumu ile mbaya. Bidada mbabe akamwambia tumesikia una nguvu sana, lakini ukiwa hapa gerezani unatakiwa kufuata amri yangu. Rona akamwambia kwa dharau, huwezi nipangia niishije wewe. Alipotaka kuondoka, mpambe mmoja akamshika na kumweka chini, kisha akamshindilia bonge la ngumi hadi damu zikaanza kumtoka Rona, lakini Rona akaangalia bila kufanya chochote. Bidada mbabe akamwambia unaleta kiburi eh? Akamfumua teke moja la tumbo na kusema tumesikia una ujauzito, sasa ngoja tuone yako katoto kako katajisikiaje. Hapo ndipo wakawa wamegusa pabaya. Rona si binadamu wa kawaida, ni mutants, yani ana uwezo wa ajabu na nguvu za ajabu. Akatumia nguvu zake kuinua meza ambayo ilikuwa pembeni, ambayo ilikuwa na asili ya chuma na kumbananisha nayo yule bidada mbabe. Mara askari gereza wakafika pale na kusuluhisha ugomvi, kisha wakamchukua Rona na kumpeleka kwenye chumba cha special kwa sababu ana nguvu za ajabu. Hivi ndivyo Rona alivyoweza kukamatwa na polisi. Upande wa pili, Straka ambaye ni baba wa watoto wawili Andy na Laren ambao ni mutants pia, akampigia Mark mpenzi wa Rona na kumwambia anaomba awasaidie watoto wake kuwatorosha kwa sababu wanawindwa na serikali kwa sababu wao pia ni mutants. Lakini polisi wakawasanukia bana. Wakiwa hapa wanazungumza, polisi wakazunguka na magari. Kwa bahati nzuri mutants wawili John na Clarice wakafika pale kuwasaidia. Clarice ana uwezo wa kutengeneza njia, akatengeneza njia na kuwatoa pale kimtindo. Kisha Straka akawa wa mwisho kuingia, kwa bahati mbaya akakamatwa na polisi. Lakini Clarice alitumia nguvu nyingi kutengeneza ile njia, akawa kaishiwa nguvu na akazidiwa. Nguvu zake zikaanza kugongana gongana, kukoraidi lile eneo na lile eneo likaanza kusambaratika. Basi mama wa Andy na Laren ambaye ni Ness akatoka pale na kwenda kuelekea hospitalini kutafuta dawa, kisha akachukua baadhi ya dawa kisha akaenda kumpatia Clarice. Clarice alivyopewa dawa akakaa sawa. Lakini Clarice akasema najisikia vibaya maana nimeharibu makazi ya mutants, lakini Yoni ambaye ni kiongozi wao akamwambia sio kosa lako, jengo tayari lilikuwa limeshachoka, hivyo usijilaumu. Huku Straka akiwa kituo cha polisi akaambiwa na afisa lazima utoe ushirikiano ili tuwapate mutants, lakini akawaambia kateni tu tamaa, siwezi nikasema chochote. Rona akiwa selo leo alijaribu kuvunja mlango kwa nguvu zake, lakini kumbuka ana ule mkanda. Akafanikiwa kuvunja mlango, lakini alishindwa kabisa hata kutembea, akadondoka chini na damu nyingi zikiwa zikimtoka puani. Upande wa pili huku chini ambako ni underground, ambako ndo mutants ambapo wanakaa, Mark, John Wakiwa na Jane walikuwa wakijadili mpango wa kumtoa Rona gerezani, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Strucker ni mwendesha mashtaka na kabla ya kujua watoto wake ni mutants alikuwa amepangiwa kuendesha mashtaka ya Rona, lakini siku moja mtoto wake Andy ambaye alikuwa na uwezo wa kuharibu vitu kwa kutumia akili alikuwa akionewa na wenzake, akachukia na kuharibu kila kitu kwenye lile jengo na akajulikana kuwa yeye ni mutant. Kwa bahati nzuri dada yake Ralin ambaye pia ni mutant akafika pale na kumsaidia kumtoa kwenye lile jengo ambalo lilikuwa limeanza kuanguka. Ndipo Strucker akaamua kumwomba Mark amsaidie kuwatorosha watoto wake wavuke mpaka na waende Mexico ambako mutants hawawindwi kama katika nchi yao, lakini ndiyo akaishia kukamatwa na polisi. Leo mke wa Strucker akiwa na wanaye Andy na Lalin wakafika mitaa hii kwa ajili ya kumtafuta anko wao ili wamuombe msaada, lakini anko wao ambaye anaitwa Dani akawaambia kuwa ningewasaidia, lakini nahofia serikali inaweza ikaniingiza kwenye shida. Sipunde kuna kikosi cha watu wakafika pale nje wakiwa na magari na silaha za kutosha. Walikuja kutaka kumaliza familia ya Strucker kwani Andy alisababisha lile jengo kubomoka. Kwa bahati nzuri John na Mark wakafika pale na kuwasaidia kina Andy na Lali kutoroka. Haraka akatokea mlango wa nyuma na kujiseti kwenye gari na kuanza kusepa. Kile kikosi nacho kikaingia kwenye magari na kuanza kuwafukuzia huku wakiwashambulia gari lao kwa mvua ya risasi. Bana Mungu si Hasumani, Clarice akatokea pale mbele na kutengeneza njia ya kutorokea. Basi gari lao likaingia na wakatoroshwa pale. Mama wa Andy na Lalin akamwambia Mark, samahani sana kwa usumbufu. Yote haya yasingetokea kama nisingeenda kuomba msaada kwa anko wangu. Lakini Mark akamwambia hakuna shida. Leo Rona akahamishwa chumba na kuleta chumba ambacho pembeni alikuwepo Strucker. Strucker akasema, nisamehe sana, nilikuwa nafanya vile kwa sababu ya sheria, lakini baada ya kujua kuwa wanangu pia ni mutants, najutia kufanya vile. Rona akamwambia, unatakiwa uombe msamaha watoto wako na mke wako ambao wanateseka sasa hivi kwa ajili yako. Kesho asubuhi Rona pamoja na Strucker wakawa wanasafirishwa na kupelekwa gereza jingine. Wakaingizwa kwenye gari ambalo lina ulinzi mkali na Rona akafungwa vizuri asije kutumia nguvu zake. Lakini kwa mbali mke wa Strucker na wanaye walikuwa wameshajipanga kumuokoa baba yao Strucker. Wakaungana na kina Mark ambao wanao walihitaji kumuokoa Rona. Gari lilipokaribia, Andy na dada yake Laren wakatumia nguvu zao na kupasua tairi la gari. Basi msafara ukasimama na polisi wote wakatoka ili kuhakikisha usalama. Upande wa kina Mark wakaanza kugawanyika, na huyu hapa anaitwa Shadi, ana uwezo wa kutembea kama kimvuli, akawa anakatisha kwenye ukuta bila kuonekana, lakini kufika hapa maskini akaonekana na kutwangwa risasi na polisi. Mark akiwa hapa akajaribu kutumia uwezo wake lakini haikuwezekana. John na Clarice pia wakajaribu kutumia nguvu zao lakini wakashindwa. Ndipo John alipotazama vizuri akamwona polisi mmoja ambaye pia alikuwa mutant. Alipokamatwa na polisi akageuzwa na kuanza kufanya kazi chini ya polisi. Na huyu jamaa ana uwezo wa kuwablock wenzake, yani ana uwezo wa kublock nguvu za wenzake zisifanye kazi. Basi John akaenda pale na kujaribu kumuomba atulize akili, aache kufanya anachokifanya, lakini ilishindikana. Hakuwa na namna zaidi, ikabidi ampige na amzime. Baada ya hapo mutants wote uwezo wao na nguvu zao zikarudi tena. Rona na Strucker wakajaribu kujiokoa lakini walishindwa, kwani walikuwa wamefungwa barabara. Wakadhibitiwa pale. Kama unavyojua Rona ana control vyuma na kulikuwa hakuna vyuma pale, hivyo Rona hakuweza kutumia nguvu zake kabisa. Kumbe Strucker kuna visindano vidogo ambavyo vilikuwa mguuni mwake tokea akiwa mdogo. Basi Rona akavivuta na kuvitoa, kisha akamshambulia navyo yule polisi ambaye alikuwa anawasimamia. Kisha baada ya hapo wakavunja mlango. Walipotoka nje, Rona akatumia uwezo wake kucontrol risasi ambazo polisi walikuwa wanawapiga na kuwashambulia. Kisha Mark naye akafika na kutoa msaada. Basi wapenzi wawili Mark na Rona wakakumbatiana kwa furaha. Clarice naye akafungua njia kwa ajili ya kumtoa Shadi ambaye alikuwa amejeruhiwa. Kisha mke wa Strucker akafika na gari na kuwachukua mutants wengine waliobakia na kusepa. Afisa mkuu wa polisi akamaindi sana na kuchukia. Rona na Mark wakiwa kwenye gari wakagundua bado wanafuatiliwa na drone ya polisi. Kumbuka Rona ana uwezo wa kucontrol chuma, alafu Mark ana uwezo wa kuzalisha miale mikali. Rona akavunja kile kioo pale juu kisha akakisogeza hadi nje ya gari, na Mark akazalisha miale mikali na kukichoma kile kidroni hadi kikateketea. Wakawa wana furaha sana. Rona akamwambia, unajua nimekumisi sana na mtoto wetu anaendelea kukua tumboni, atakuwa amekukumbuka sana. Lakini mbele yao polisi tayari wakawa wameshawa block. Mark akataka kugeuza gari lakini Rona akasema hakuna kurudi nyuma. Wakafika pale na Rona akatoka na kuwatwanga polisi kwa kutumia risasi zao. Kisha wakamkamata mkuu wao ambaye anaitwa Tanel. Rona akambana shingo kwa kutumia chuma kisha akamuuliza, mutants wamewakosea nini mpaka muwawinde maisha yao?
Tanel akasema sidhani kama ni sheria, ila mtoto wangu ameuawa na mutants. Sasa sijajua kama ni mutants ambao ni wema au wabaya, lakini Rona hakumuelewa na kuendelea kumuuliza maswali. Basi baadaye Rona akampigia simu Jane, Jane ambaye ana uwezo wa kusoma akili ya watu. Jane akafika pale na kuanza kazi yake kumsoma Tanel, lakini muda huo huo polisi wakafika pale na Rona ili kuwazuia wasiingie akanyanyua vyuma vyote ambavyo vilikuwa chini kisha akavirusha nje na kuwazuia polisi. Jane akaendelea na prosesi ya kusoma akili ya Tanel. Polisi mmoja akachukua bomu la machozi na kuliachia kule ndani. Hii ikasababisha mutants washindwe kukaa pale kwa muda. Rona akaenda na kumchukua Jane na kumwambia tuondoke. Tanel akabaki pale akili yake ikiwa imevurugika. Wakarudi hadi kwenye makazi yao underground ambako ndiko wanapoishi. Jane akachora baadhi ya picha ambazo aliziona kwenye akili ya Tanel, na moja kati ya ile picha ilikuwa ni alama fulani ambayo John wakati akipigana na polisi mmoja aliiona, na picha nyingine ilikuwa ni jengo moja kubwa ambalo Strucker alikuwa analijua. Basi Strucker alipoliona akalitambua, na lilikuwa ni jengo la kitengo kimoja cha serikali ambacho kilikuwa kinawakamata hawa mutants. John akakumbuka mwenzao mmoja ambaye alikamatwa na mutants sasa anafanya kazi chini ya polisi. Hii ina maana mtu yeyote yule ambaye ni mutants anaweza akachukuliwa na kugeuzwa na kuanza kuwageuka wenzake. Basi wakaplani kwenda kulichunguza hilo jengo ili kupata taarifa na walijue kiundani zaidi. Na Strucker, Andy na Mark ndio walikuwa kwenye hii mission. Wakaelekea huku kupitia lori, lakini walipofika hapa lori likasimamishwa na polisi, wakataka kukaguliwa. Hivyo Mark akatumia uwezo wake akafyonza mwanga mahali walipo hadi pakawa giza, na polisi alipofungua mlango na kuangalia hakuona chochote zaidi ya mizigo tu. Basi akaliruhusu lori lipite. Walipofika kwenye lango la kuingilia, ulinzi ulikuwa ni mkali sana, hivyo Mark akampigia simu Rona na kumuuliza na kuomba ushauri. Rona akamwambia jaribuni kuingia kupitia sehemu ya parking ya magari. Basi wakafika kwenye parking ya magari na Andy akatumia uwezo wake kubomoa ukuta na kutengeneza njia ya kuingilia ndani. Strucker akamwambia mwanaye Andy, wewe rudi kwenye lori kwa ajili ya usalama wako, na yeye pamoja na Mark wakazama ndani na kuanza kupekua kila mahali. Strucker akatafuta na kufanikiwa kupata dokumenti moja muhimu, na Mark akavunja kompyuta na kuchomoa hard disk. Walipokuwa wanaondoka wakiwa kwenye roli, wakagundua wanafuatiliwa. Kuna magari mawili ya polisi yalikuwa nyuma yao. Mark akamtaarifu John na mutants wengine kuomba msaada. Rona, Laren pamoja na Ford wakafika pembezoni kwa juu ambapo ilikuwa jirani na barabara. Ford ana uwezo wa kutengeneza picha ya uongo, yani kutengeneza illusion. Wanasema kama wale wazee wa movie za Kichina na hisi mambo mnaijua. Basi wakaamua kushirikiana ili kuwaokoa kina Mark pamoja na Strucker. Rona akampigia simu Mark na kumwambia endeleeni na safari bila kurudi nyuma, japo mbele ya njia walikuwa tayari wameshafungiwa na polisi na polisi wamejaa pale. Dereva akaambiwa aendelee kuendesha gari bila kurudi nyuma, akaanza kuogopa na kijasho chembamba kikimtoka. Walipokaribia polisi wakaanza kuachia mvua ya risasi. Rona akazizuia zile risasi, dereva macho kodo wao. Kisha Laren akatengeneza barabara ya kimiujiza na lori likapita pale juu ya polisi, na sasa ni wakati wa Ford kuonyesha uwezo wake. Ford akatengeneza picha bandia, lori likagawanyika na zikawa lori mbili zinazofanana, moja ikaenda kulia, nyingine ikaenda kushoto. I say, lakini asikwambie mtu, yale malori yote yalikuwa ni feki. Polisi nao wakagawanyika na kuyafuatilia. Lori la kweli lilinyosha barabara na wala alikwenda kulia wala kushoto. Ford ni bonge la mchawi ase. Swali linakuja, je, watafanikiwa kutoroka? Inakuwaje kuhusu mutants wenzao ambao wamekamatwa na kufanyiwa majaribio ya kisayansi na dokta mmoja wa kitengo cha serikali? Na nini hatima ya mutants kuendelea kuwindwa na kupata haki yao? Bana, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Majibu yote utayapata katika sehemu ya pili. Kwa hiyo ndio mwisho wa stori wetu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, nikukumbushe kusubscribe ili kujiunga na chaneli yetu. Pia usisahau kuwasha kengele notification ili uendelee kupata taarifa hizi kila siku. Mimi ni JD na hii ni John Recap. Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Basi mimi sina la ziada, ni kuage bye bye, tukutane katika sehemu nyingine. Stay blessed, stay safe.